Naam, turejelee basi taarifa hii kama nilivyokuahidi msikilizaji, ikiwa leo ni siku ya pili ya kesi ya mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania CHADEMA Tundu Lissu ambaye anakabiliwa na mashtaka mbalimbali. Jana kwa mara ya kwanza alipandishwa katika Mahakama Kuu ya taifa hilo la Afrika Mashariki ambako kesi ya uhaini dhidi yake ilisikilizwa. Hata hivyo, kutokana na mvutano mkali wa kisheria, kesi hiyo iliahirishwa hadi leo, na tuko naye kwenye laini ya simu Florence Majani, mwandishi wetu kutoka huko Dar es Salaam. Florence, kama unanisikia mara hii, unaweza ukatueleza hali ilivyo kwa sasa hapo mahakamani ikoje, Florence?
Nakusikia vizuri. Nashukuru sana, natumaini unanipata vizuri.
Bila shaka, bila chenga.
Asante sana. Basi kama nilivyosema awali, kesi ya Tundu Lissu leo imeendelea hapa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, na kesi hii inasikilizwa chini ya Hakimu Danstan Ndunguru. Lissu aliingia katika viwanja vya mahakama kama saa 3 hivi za asubuhi kama ilivyokuwa ada. Alikuwa amezingirwa na ulinzi mkali wa polisi. Lakini leo tofauti na jana, ukumbi wa mahakama ulikuwa umejaa watu ambao wanadaiwa kuwa ni polisi, jambo ambalo kimsingi liliwaibua viongozi na wafuasi wa CHADEMA ambao walilalamika kwamba linawanyima nafasi ya kusikiliza kesi ya viongozi wao kwa sababu ni kama wao wamekosa sehemu ya kukaa. Kwa hivyo jambo hilo na madai hayo ya CHADEMA yalizusha kidogo mtafaruku ndani ya mahakama, lakini hata hivyo kesi iliendelea na mahakama ikaendelea kama ilivyokuwa ada ilivyo kwa muda uliokuwa umepangwa saa 4 kamili. Lissu baada ya kupanda kizimbani alianza kuelezea kile na
Ndiyo. Na je, Tundu Lissu mwenyewe ameanza kujitetea na kama ndiyo kasema nini mpaka sasa?
tayari Tundu Lissu ameanza kujitetea, na ilikuwa ni mara tu baada ya kupanda kizimbani, na alianza kile ambacho kilikuwa kimeanza jana, kwa sababu jana aliomba muda wa kupitia nyaraka ambazo anadai zilikuwa zimechezewa au zimebadilishwa, na alitumia muda huo wa asubuhi ya leo kuchambua hatua kwa hatua mwenendo wa kesi yake na jinsi ilivyoahirishwa mara 10 mfululizo, na akaeleza namna ambavyo mara zote amekuwa akirudishwa mahabusu na kuwekwa kwenye chumba cha magereza ambacho yeye anadai wanakaa wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. Na kimsingi kumekuwa pia na mvutano mwingine mkubwa wa kisheria kati ya mawakili wa upande wa jamhuri pamoja na Tundu Lissu mwenyewe.
Na je, upande wa mashtaka au tuseme serikali umetoa kauli yoyote kuhusu mwenendo wa kesi hii?
Bado wanaendelea na wamesema kwamba kwa mujibu wa wakili wa serikali anasema kwamba anaona kwamba Lissu anawatoa mawakili na anatoa mahakama ama anatoa hizo preliminary hearing, maelezo ya awali anayatoa katika msingi wa kesi. Kwa hivyo upande wa jamhuri unaona kwamba Lissu anawatoa nje ya mada lengwa. Kwa hivyo wanashauri kwamba adhibitiwe ili asije akawatoa kutoka katika mfumo ambao unawapeleka katika kusikiliza PH ya kesi hiyo, ambacho ndio msingi hasa wa kesi hii kupelekwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam.
Ndiyo, Florence, shukran sana. Nadhani utaendelea kufuatilia kinachojiri huko Dar es Salaam na kutujuza zaidi kwenye matangazo yetu ya jioni.
Bila shaka nitaendelea kuwajuza kile kinachojiri, kwa sababu saa hizi bado Tundu Lissu anaendelea kutoa maelezo yake, huku kukiwa bado na ule mvutano wa kisheria kati ya upande wa jamhuri na Lissu ambaye kama nilivyosema jana anajitetea mwenyewe, amesema yeye atasimamia hilo yeye mwenyewe.
Shukran sana Florence.